Ni zile 4% za walemavu, vijana na akina mama. Mimi ni tabibu tiba asili, nilijaza fomu ya mkopo wa 4% za vijana na walemavu mwaka jana mwezi wa pili. Baada ya kujaza fomu zile nikawa nimeondoka nikaenda Singida kikazi. Baada ya kwenda Singida kwa afisa maendeleo aliyekuwepo wakati huo akawa ameniambia taratibu za kufuata, nikafuata zote.
Boaz, wakati unaendelea, yoyote aliyekuja hapa kwa sababu ya kuwasilisha kero, changamoto yoyote, aende mezani kwa ajili ya kuandikisha jina, aache mawasiliano ili tuchukue rekodi. Haya tunayoyajadili hapa hayaishii hapa, yataandikwa kama yalivyowasilishwa na wewe mwenyewe, na utapata majibu au utekelezaji kwa njia ambayo tutaitolea maelekezo mara baada ya mizunguko hii kuisha.
Kiwelu ni afisa maendeleo kata ya Busenga. Ndugu Boaz alishakuja katika ofisi yetu kuulizia swala lake la mkopo, lakini kwa kipindi hicho dawati la dirisha la mikopo lilikuwa limefungwa na serikali, na majibu niliyompa ni kwamba dirisha litakapofunguliwa basi tutamjulisha na ataweza kupatiwa mkopo wake kama ilivyo taratibu.
Hao wenzake anaosema amejaza nao tayari wameshapata. Wao walipata wakati gani? Ni wakati dirisha limefungwa au halijafungwa? Au maana kama umemwelewa vizuri, anashangaa kwa nini yeye hajapata na wenzake wamepata.
Sijajua wenzake anaosemea ni wakina nani.
Mlijaza pamoja Boaz? Kwa hiyo wenzio wote walishapata. Ndio ulishafanyiwa marekebisho. Sasa hivi tunakusudia kupitisha mikopo hii benki, na lengo ni kuona namna ya kufuatilia marejesho. Tumepata changamoto hapa katikati kwa njia tuliyokuwa tunaitumia mwanzo. Kwa hiyo serikali ilitoa maelekezo ya kusimamisha zoezi hili, litaanza mara baada ya kuwa wameshakamilisha taratibu zote za kimikataba, ili ukikopeshwa ukopeshwe benki, benki ndio wakudai wewe, sisi tuone namna ya kupata lile rejesho letu. Kwa hiyo nikuombe uwe mvumilivu.
Tumekulia kule tukilima, lakini kwa sasa hivi kumejengwa shule. Sasa katika kufuatilia, aliokuwa anasimamia alikuwa marehemu kakaangu. Baada ya kufariki nimekuja kufuatilia, lakini napata sintofahamu nyingi, maana naambiwa hilo eneo hamna tena fidia, mara nasikia kwamba hilo eneo lilikuwa la kijiji. Basi mimi nashindwa hata kuelewa. Kwa hiyo nilitaka nipate ufafanuzi juu ya hilo, kama kuna fidia, la kama hamna pia nieleweshwe kwa sababu gani. Asante.
Niwashukuru na wananchi wote ambao mmehudhuria leo. Mheshimiwa, niseme tu kidogo kwamba mimi tangu nimeingia kwenye uongozi nilianza kufuatilia eneo la kujenga shule Busenga, na wananchi wenyewe wakaniambia kuna eneo liko pale ambalo lilikuwa la kijiji. Sasa mimi pamoja na ugeni wangu nilikasimu madaraka kwa mtendaji na wananchi wa Busenga wakae wazungumze, watuletee, na wakakaa wakazungumza, wakatuletea eneo lililobaki kwamba lililovamiwa ni hili hapa, ambalo limebaki eneo la kijiji ni hili hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wenyeji ambao walioko kule walisema eneo lile lilikuwa ni la kijiji na waliokuwa wanalima pale walipewa na kijiji, na ndege ya kwanza kuja kufungua zahanati hii ya Nyerere ilishuka pale, na ndio maana ikapewa Nyerere zahanati ile kwa miaka ile. Sasa mimi nimerithi kwa wananchi kule kwamba eneo hili lilikuwa la kijiji na wakatupa fursa kwamba tujenge, na cha ajabu tangu tumeanza kujenga sikuwahi kupata malalamiko kwenye ofisi yangu kwamba mmejenga eneo la shule. Kutokana na yale malalamiko ya watu wengine, tulishiriki na wewe na tukakubaliana kwamba hawa tuwaache kwa kuwa wapo na walikuja wakasema maeneo yetu yanaanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo lililobaki lote wataalamu walipima wakatugawia eneo la msingi na eneo la sekondari.
Kwa kifupi, naomba niishie hapo. Asante.
Wako tuliowarejeshea haki walizozipoteza baada ya kujiridhisha. Wako wanaolalamika na hawasemi ukweli. Ukilalamika na kwamba hujasema ukweli, utapewa majibu ya kile unachostahili. Lakini wako ambao bado wako wanaishi na waelewi wanapaswa wafanye vitu gani. Ni wajibu wetu kuwaelimisha. Kwa hiyo muda huu na yote tuliyoyachukua, ambayo hapa jumla tutakuwa na watu zaidi ya wangapi? Mmepiga hesabu secretariat? Basi utatusaidia, maana kwenye kila mkutano tutakaopita lazima tujue Buswelu tumesikiliza watu wangapi, kata zitakazokwenda wangapi. Mwisho wa siku lazima tuwe na faili moja na barua ambazo kila hoja tutaijibu. Lengo la kuwajibu ni kwa sababu serikali ikiandikiwa barua, ikilalamikiwa, lazima itoe ufafanuzi. Mtu anaona hajatendewa haki atakwenda mahakamani, anaona hajatendewa haki kwenye ngazi ya wilaya atakwenda kwa mkoa, lakini huwezi kwenda kule kwa maelezo ya mdomo ambayo sisi hatuja kujibu huku. Ndio msingi wa haya tuliyoyafanya hapa. Kwa hiyo niwashukuruni kwa muda wenu. Sisi tutaendelea kuwasikiliza wale ambao leo hawakupata nafasi. Mheshimiwa Diwani, hatujachoka, na tukichoka tunachoka sisi maafisa, lakini serikali haichoki. Ofisi ya mkuu wa wilaya bado iko wazi, ofisi ya mkurugenzi iko wazi. Maafisa wetu watakaoshindwa kuwahudumia ipasavyo, tunaomba mtupe taarifa. Nilimfuata afisa fulani akanijibu utumbo, nilimfuata afisa fulani akaniomba rushwa. Tunaomba hao watu msikae nao mkakaa mkanung'unika, mtuletee sisi tuliopewa dhamana ya kuwasimamia, tuwachukulie hatua kwa mujibu wa taratibu za kinidhamu. Baada ya kusema hayo, naomba mimi niwashukuru na mkutano huu.